A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa man da'a bida'watihi ila yawmiddin wa ba'd. Mwenyezi Mungu anatuambia, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Naam, aya hii ni maarufu ambayo inapatikana katika aya ya 36 sura Al-Ahzab. Ina maana kwamba haiwi kwa Muislamu muumini wa kiume wala muumini wa kike kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotoa amri, anapotoa maagizo pamoja na mtume wake, wakawa wana khiari katika mambo yao. Kwa maana kuja kwetu hapa kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuonesha kwamba tuko tayari kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mtukufu anaendelea kusema katika Surah An-Nisa aya ya 59, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wenye madaraka miongoni mwenu. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar tunaishukuru katika jambo hili la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliweka pahala pake katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, kama kwamba mtoto kaekwa katika mapaja ya mama yake. Katika mazingira haya, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepitisha sheria namba 4 ya mwaka 2021. Sheria hii imeelekeza kazi za Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar pamoja na mambo mengine ni kutangaza kuonekana kwa mwezi mwandamo. Kwa maana hii ni kazi yake Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar, si kazi ya mtu mwingine. Wengi tunafahamu au karibu sote tunafahamu, hata katika tunapoozesha watoto waume, kwa hiyo kunakuwa na mtu mmoja tu anatoa idhini, hata kama wote wanakuwa kwamba yule ni babu, kaka mkubwa, kaka mdogo, lakini anatoa idhini ni mtu mmoja tu. Sijawahi kuona kwamba wanatoa idhini kwamba mimi sikuridhika na mume huyu, kwa hiyo mimi nitampa mume mwingine na yule atamuozesha mume mwingine. Idhini inatolewa na mtu mmoja, hata kama hupendi itabidi uridhie. Kwa hiyo katika suala hili serikali yetu imempa mamlaka Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar katika kutangaza mwezi. Kwa hiyo tuna nasihi sana watu waridhike, kama ambavyo tumetangulia kuzisoma aya hizo na maamrisho haya, na ni vyema tukatii sheria bila shuruti, bila kusuguana. Ndio kawaida ya Waislamu walivyo, bila kusuguana, wala haihitaji pale ambapo sisi tunaweza tukakubaliana, basi tushirikiane. Pale ambapo tunaona kwamba tunatofautiana, basi tuvumiliane. Na mifano ipo, wako ambao wananyoosha mikono katika swala, lakini tunaswali pamoja katika imamu mmoja na wakati mmoja. Sasa katika hili nini tunakusudia? Tunakusudia kwamba suala hili la kutangaza mwezi mwandamo tumwachie Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar peke yake, na yeye hatangazi mpaka achukue idhini kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi akipewa ruhusa tangaza, ndio wanatangaza. Kwa maana hiyo kuridhia kwamba yeye ndio atangaze Mheshimiwa Mufti, kwa maana anayetangaza ni kiongozi wa nchi. Sasa aya tumezisoma kwamba kiongozi wa nchi akiamua, basi watu sisi wengine tufuate. Hatuna haja kwamba sikuridhika mke huyu mimi nitamuozesha mume mwingine. Hili si sawa. Tuna mifano mingi. Hata kama kuna dada yetu au mama yetu, ndugu yetu, siku hiyo hakufunga, lakini hatuwezi kuona vishawishi vya aina yoyote. Hujui kama leo mtu huyu hakufunga, lakini anachukua tahadhari zote. Sasa ikitokezea kwamba kuna takbira nyingi, kuna watu wengine wanaonekana wana vilemba vingi, kwamba leo mwezi wameuona, nadhani jambo hili tutumie busara sana kuhakikisha tunayazungumza, tunatumia hekima kubwa na busara kubwa katika kufanikisha mambo haya. Hatutaki tuingie katika kutumia nguvu ambazo si za lazima. Lakini kwa kumalizia niseme kwamba ikiwa mtu atalazimisha kuyafanya hayo ambayo hataki kufanya, basi sheria hiyo hiyo namba 4 ya mwaka 2021 ina maelezo katika namba kifungu cha namba 45 kifungu A kinasema mtu yoyote ambaye ataingilia majukumu ya ofisi yaliyoelezwa chini ya sheria hii, hiyo ni A, B, au atadharau au atakataa wito wa ofisi bila ya sababu za msingi. C, atadharau, atashindwa kutii amri, katazo, maelekezo au masharti yaliyotolewa chini ya sheria hii, au atafanya harakati zozote za Kiislamu nje ya msikiti ikijumuisha ijtimai, mihadhara au mikusanyiko mingine ya Kiislamu ndani ya Zanzibar bila ya ruhusa ya ofisi, bila ya ruhusa ya ofisi, mtu huyu atakuwa ametenda kosa na akipatikana na hatia yafuatayo yatamkuta, ambayo hatupendi kwamba itokezee. Kwanza, atafutiwa leseni kama anayo, kama ni ya jumuiya, kama ni ya msikiti au kama ni ya taasisi. Pili, atalipa faini isiyopungua shilingi 300,000 na isiyozidi milioni 1 za Kitanzania, au atatumikia kifungo kisichopungua miezi 6 lakini kisichozidi mwaka mmoja, au vyote viwili, faini pamoja na kifungo. Tunaomba tutumieni busara sana na hekima sana. Nchi yetu ni njema, tusiingize katika matatizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa naomba kwamba niyaseme haya leo, na kwa heshima kubwa sasa Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar, karibu sana.